Issa Azam mwamba kabisa.
Bwana, nipo ndugu yangu bwana.
Bwana, msimu huu ndugu yangu tumepigwa na kitu kizito. Tumekosa kila kitu.
Msimu huu za ndani tuna muhao.
Ndio.
Lakini back to back kombe nne ziko na turingi.
Kwenye kabati.
FA ipo na turingi. Tuna tuzo ya YouTube. Yanga hawana hiyo tuzo.
Acha masiala.
Tuna tuzo ile. Ni juzi nimepost mimi.
Ah.
Yes, tuna tuzo ile.
Kwa hiyo mnyama kumbe ana kitu cha kutoka YouTube.
Yaani mnyama ana tuzo ya YouTube, Yanga hawana hiyo tuzo.
Wanatamba wanasema ligi tumeipeleka mpaka nafasi ya 6, sijui nafasi ya 5.
Baba, mimi nakusaidia kitu kimoja.
DJ Manyau touch it, baby.
Ndio.
Yaani Simba kama ilikuwa ni washamba hapo sawa. Na ndio maana hii hapa.
Bwana kweli nimeiona tuzo ya YouTube.
Hii hapa. Si tunayo pale.
Wao bado wanasagala wanataka.
Hawana, wanahangaika sana. Wanajitupa sana kwenda huku na huku na huku. Hawana.
Lakini kwenye mitandao mimi naona kama wana struggle sana Yanga. Wewe unafikiri wanakosea wapi kwenye mitandao?
Kama Inonga na nani unaambiwa zaidi yule.
Ila pale tumepigwa.
Sio kupigwa, binadamu wanakosea.
Ndio wanakosea.
Wanakosea.
Tuwasamee.
Tunawasamehe. Ndio maana hata watu wa Yanga, sio pale ni watu wa Yanga ni maoji. Wenyewe wamesema Inonga hatari.
Kwa sababu ukiangalia kwa mishe za Inonga na mna ukabaji wake na anavyopanda mpaka anafunga magoli, uje kumfananisha na Jobu afu unasema Jobu yuko juu kweli? Kwani hizi tuzo anazitoa nani? TFF ona?
Kuna Kapombe.
Kapombe.
Kuna oya watu achana nao ujue.
Shabalala. Kabisa.
Wale Wydad wale.
Ndio.
Waliingiza watu kama 4 3 saba. Lakini bingwa mtetezi.
Bingwa mtetezi.
Huo ni mpira kaka. Una TV.
TV ninayo.
Na ndio maana sisi sasa hivi tunasema wana Simba tukichukua ndoo maana yake kazi hamna.
Ndio. Yaani
Yaani ukifungua duka
kesi mahakamani.
si bora kesi jela one way wiki mbili.
Jela. Direct. Kombe gani ushirikisho?
Zote. Yaani mwakani maana sisi tunachukua kombe zote. Klabu bingwa, NBC, FA, Mapinduzi zote.
Hebu ngoja kwanza. Sisi kwani unafikiri?
Ndio maana mimi nimwambia siri.
Ndio.
Bosi kwa zake duniani huko. Sasa kukwambia nani?
Nishamjua.
Jezi ya Simba sasa hivi.
Namjua.
Jezi ya Simba sasa hivi.
Msimu huu 23 24.
Kaka. Weka maji hapa yanamwagika.
Ninamwaga Airoi. Mimi kwa taarifa nilizosikia ule mzigo sasa hivi unatengenezwa katika kiwanda kimoja ambacho mani. Samahani. Kwa hiyo sikutakiwa nini?
Weka hela, hifadhi hela yako.
Ndio. Ndio.
100, 200.
Ndio.
Ukivaa jezi ya Simba ya msimu huo, jezi ya Simba, wewe mwanaume.
Ndio. Wewe mwanamume. Sio 15,000 kama nani?
Mimi bahati mbaya nitakuwa sipo duniani.
Au utakuwa
Nitakuwa zangu China huko. Kwa nitakuwa watu wote ambao ni wa Simba, watu wote nawapokea pale airport, na hapa mahotelini, nitakuwa duniani. Kwa nitahakikisha hiyo jezi kabla ya mtu yoyote mimi ndo nitaposti.
Acha masiala.
Sasa kuna nini?
Sasa mimi ndugu yako lakini. Mimi ndugu yako.
Hatari!
Mimi nilisikia nikasema bwana mzigo wa sasa hivi ukimwagia maji ya uloi, jasho ya uloi.
Baba, mimi nitaomba sababu jezi inatokea zake duniani huko, Uingereza huko.
Ndio. Ndio.
Nitaomba wakati ndege inakuja huko, mimi yangu ipitie pale Guangzhou.
Ndio. Gwanzu, kwa sababu wewe ndio utakuwa Gwanzu.
Piga simu wewe uchukue hapo nilete Guangzhou.
Ndio Gwanzu. Ah, wala ndugu yako kuna balaa.
Unajua Laxy bana.
Ndio.
Leo unanihoji ni wewe mwenyewe.
Rabbe.
Na kichwa cha habari Laxy apata muhaho aingia mtaani.
Laxy aha.
Laxy ya haha.
Ingia mwa.
Aingia mtaani apate muhaho. Sasa ndugu yangu bana, mimi ni fresh sana bana, ujue kujua na CEO mwenyewe mwenye kipindi chake, CEO mwenye TV yake, CEO mwenye media yake bana. Wewe bana ni nani bana?
Lakini unajua tunaweza tukazungumza kiutu uzima kwamba mimi nimeamua kuingia mwenyewe kwa sababu nikiweka watu wananunuliwa.
Naam.
Kwa hiyo sasa kilichobaki na mimi waninunue.
Ujue nini? Ukifanya kazi na mtu ambaye ana kismart, maana unakuwa na kismart.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa wewe sasa hivi usichoke kuwasaidia watu.
Ndio.
Watu ni wako wengi sana.
Sasa.
Na vijana wako ni wengi sana.
Sasa.
Wewe post tu jamani, nahitaji wanachuo 4 5. Hizi mic mimi na kwa uwezo wala nadhani nikakusaidia hata mic 2 China, mic 2 mpya kubwa kwa sababu ni nzuri.
Inshallah, inshallah.
Na ajiri watu. Ukiajiri watu maana yake unagawa ajira. Ukigawa ajira sisi inatusaidia kwa sisi vijana wako kuona kweli bwana anagawa ajira na watu wanaendelea, na wale wengine watawasaidia watu wengine. Kwa hiyo usichoke.
Lakini Laxy sasa.
Kuuza ni ukubwa wako sasa. Ingekuwa watu waone media yako, Watu wasinunua kwako.
Mimi nikumegee tu.
Kwa sababu watu wanaona media yako na media yako ni kubwa, ndio maana watu wanachukua.
Ndio. Na mimi nikumegee tu kwamba kitu ambacho kata hapo kwamba sasa hivi ni Laxy TV na Laxy TV Academy.
Sasa hivi ni Laxy TV, Lux TV Academy.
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 Ndio. Yaani tutakuwa
Academy ni maana hii academy ni maana ni shule.
lazima waje kuchukua.
Wajifunze.
Watachukua kwa lazima, wasipotaka nitawapa bure.
Na wewe unaisikia hizi habari. Niko na CEO Lux TV, Lux TV Academy.
Ndio.
Kwa sasa mwamba huyu ukitaji habari zote zile zilizonyooka, ukiajiriwa na upate nyota kuajiriwa, njoo tu hapa mapema. Wewe mwanachuo usihangaike, lazima kwanza uanzie chini, watu wakuone, watu wakujue, na ukiitwa na mwamba hapa njoo fanya kazi.
Ndio.
Fanya kazi.
Ndio fanya kazi.
Ni rahisi kumjua Issa Azam ukimjua Lux. Ni rahisi mimi kupokea China. Ni rahisi. Na uzuri ni kwamba sisi tu Chicago tuna ndege,
Ndio. Ndio. Ambaye anafanya kazi China da.
tuna daa, alafu tuna meli.
Meli kabisa.
Alafu tuna gari China.
Ambazo zinafanya shifting kwa.
Kwa sasa watu hawaelewi. Kwa nini Toshi ina ndege? Kwa nini Toshi ina meli? Ni kwa sababu tunahitaji Watanzania wasihangaishwe.
Sasa
Huu mzigo wako wewe mfanya biashara tunaupaki hivi, usigeuzwe. Tuna ndege, utakuta hivi.
acha masiala. Toshi.
Toshi hao. Kwa mimi hapa ni kijana ambaye Mtanzania, nitakuwa naishi China inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Ndio.
Na ukifika pale airport mimi nitakupokea.
Na unaonekana ushaanza kuongea Kichina Kichina, naanza kukisikia kwa mbali. Yaani naanza kukisikia Kichina China kinakuja.
Wenyewe kwambia ni homa, ni homa.
Tayari ushakuwa Mchina. Eh bwana, lakini
Kule China na sehemu moja panaitwa Shawailu.
Shawailu.
Shawailu, iba isipa. Shawailu iba isipa.
Ndugu mtazamaji wa Laxy TV, Issa ni Mchina.
Ukisikia sheshe. Sheshe. Yaani maana yake habari.
Ndo sheshe.
Sheshe.
Ushakuwa Mchina.
Ni homa.
Sasa fanya mazingira basi, wewe ni mtu mzima. Eh bwana, lakini turudi nyuma kwanza. Msimu huu bwana tumekosa kila kitu. Mimi hili jambo bado linanikera sana. Unahisi Simba tumekosea wapi?
Sisi tumefeli sehemu moja tu kwenye kuongea lugha moja.
Ndio. Ndio. Hapo ndio tulipo.
Tumefeli.
Kwa hiyo
Tujue huyu ni CEO, sawa, huyu ni mwenyekiti
ndio.
na huyu ni katibu, huyu ni meneja.
Ndio. Sasa
Lazima tufahamiane.
lazima tufahamu moja, ushirikiano.
Alafu tuongee lugha basi.
Unajua
Unafikiri kwa nini jana nani imefungwa Azam?
hakuna ushirikiano.
Kwa haraka mimi nakuuliza wewe bwana. Azam wanapewa mshahara tarehe 25, 23.
Kwa wanajeshi.
Azam wana kila kitu.
Ndio.
Bosi wa Azam Yusuf Bakhresa kwa mdomo wake namsikia mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Kamaliza majukumu yake kila sehemu katoa hela.
Unajua anafungua hakuna anayesumbua wewe.
Hakuna anayedai. Goli la Yanga umeliona?
Kaka, lile goli ni Tigo Pesa.
Akaminko ambao anategemewa aliruka.
Yaani katika mchezaji ambaye nilikopo nawafikiria pale ni Sopu na Joseph Akaminko kama sikosei. Lakini yule mwamba alivyocheza jana, kusema kweli angekuwa Simba najua saizi angekuwa hapo kijijini kwao au angekuwa Yanga.
Sasa nashinda kuelewa tumlaumu nani pale?
Mimi kuna kitu kimoja tu nasemaga, Azam kwa namna vile wanacheza, kwa namna bodi ya wakurugenzi wao, kwa namna management yao ilivyo, wanakosa kuloga tu. Yaani Azam wamebakisha kuloga tu na fitna. Yaani wakifanya hivyo wanashinda. Awepo Sopu, asiwepo Sopu, awepo Faisal, asiwepo Faisal. Azam wamebakisha kuloga tu.
Sasa tumlaumu nani pale? Tuwalaumu viongozi, benchi la ufundi, tumlaumu nani pale?
Kuna
Wachezaji au nani?
Azam sio wachezaji. Azam kuna watu tangu ile Azam inazaliwa mpaka leo bado wapo. Wale watu hata Simba na Yanga washai kuzifelisha watu wa aina ile. Yaani kuna mtu tangu ile timu imeenda mpaka kesho yupo.
Unaniambia wakati GSM anachukua ile timu ya Yanga, alivyoondoa kina Msola, kina Yondani, alikuwa sahihi.
Ndo inatakiwa hivyo, ni sahihi, kwa sababu mimi nikwambie kuna
Kwako umeweza.
mimi nimeweza, nimemaliza.
Wewe si mnyama.
Niko mnyama.
Umeweza kusafisha watu?
Tajiri Mo akiweka mzigo pale unafika kwa try again.
Umeweza pale kwako watu mwatoa.
Nimesafisha. Nimewatoa. Kaka umetumwa.
Usicheke.
Kaka umetumwa.
Usicheke kaka. Umeweza kaka?
Mimi nimeweza na naendelea.
Kaka. Sasa kabisa kaka. Mo anasema anapata hasara.
Unajua
Kweli huo?
hapana, tajiri kipindi kile ambacho alikuwa anasema anapata hasara, yeye alikuwa ni mwekezaji. Lakini kumbuka kwamba sasa hivi tajiri sio mwekezaji.
Juzi anahojiwa na Saleh Jembe.
Kaka, kinachohitajika ni kwamba tajiri anaweka 49 yake.
Kaka.
Mnyama anatakiwa aweke 51. Mnyama aweke 51.
Kaka anasema anaweza kaambiwa 100 kumbe mchezaji ni wa 50.
Ndio. Ndio.
Kaka anaongea tajiri.
Si ndio wale ndio ile management ya Azam. Ndio ile management ya Azam.
Anaongea tajiri.
Ndio ile management ya Azam.
Sasa
Ndio.
pale kwako umesafisha, kwa sababu useme yule wakati yule mimi nilikuangalia.
Kaka, mimi usafi unaanzia msimu huu.
Usipoza.
Msimu huu kaka, usafi unaanza.
Hapo ndo pamoja sasa.
Safisha safisha ile nakwambia ile, yani pale nakwambia piga msasa, safisha pendezesha Simba.
Pendezesha.
Yaani kipindi tunasafisha na kupendezesha Dar es Salaam, Tajiri Mo tunataka safisha pendezesha mnyama.
Mimi bana niweke wazi.
Ndio.
Nilipata bahati ya kuongea na tajiri.
Ndio.
Niongea na Mo.
Ndio.
Niongea na Yusuf Bakhresa.
Ndio.
Mwaka juzi nilifaulu kitu kimoja.
Ndio.
Kwa Yusuf Bakhresa.
Ndio.
Hakikisha kila mchezaji anasajiliwa. Swala la kupatana, discount,
Ndio. Ndio.
pesa ya kulipwa, wewe ujue.
Ndio.
Na kweli nashukuru Mungu.
Mimi ni kwa
Alifuata hicho kitu. Na juzi umeona kwa bosi mwenyewe pale yupo. Alikuwa aendage. Bosi alikuwa hapendi picha. Nikamwambia bosi, bora upigwe picha lakini hela yako uione.
fika ushuhudia.
Kwa Mo sasa. Mo.
Ndio.
Mimi leo tunamshauri Mo.
Ndio.
Naanza na wewe.
Tajiri Mo, twende sawa. Tajiri Mo, hakikisha mteja akisajiliwa uwepo na ushuhudi mpata kila kitu ushuhudie mwenyewe.
Hakikisha mchezaji akisajiliwa uwepo, patane, discount ziwepo, ushuhudie mwenyewe.
Tajiri Mo, hakikisha mchezaji akisajiliwa uwepo, kama kuna discount
Mo kisha mchezaji akisajiliwa uwepo, discount, sikupatana, kila kitu uone,
vyote uone. Unaruhusiwa kukataa picha, lakini wewe mwenyewe uwe.
uwepo ili baadaye tajiri tukuulize wewe.
Unajua kuna tukuulize wewe. Kwa sababu sasa hivi nasema Mo haweki hela, sio afanye.
Tajiri usiseme oh sijui gacha sijui
Kumbe mzigo anatoa. Watu wanafanya?
Kwa Mo wewe mwenyewe ili mwakani sasa. Mo tuache kidogo. Kwa mzigo ulioweka huu na watu hawa hapa tufilishe.
Tajiri, ngoja.
Kwa mtu mmoja jana ananijia. Ni mkubwa sana.
Ndio.
Akaniambia Issa, sisi msimu huu hatukuwa serious.
Kweli.
Nikamwambia hatukuwa serious kwa sababu gani? Akasema unataka kujua sisi hatukuwa serious.
Ndio.
Kwanza kabisa upande wa jezi. Huwezi kutoa jezi pisi 100 Simba kwa 10,000 na
Jezi hatukosi. Ni kweli. Ni watu Simba kwa 10,000 unatoa jezi pisi 100 Simba kwa 10,000.
hatukuwa serious kweli. Hapo tu akanibala. Nikamwambia asante kaka.
Na uzuri wake mimi ninachoshukuru kwamba aliongea wewe na yeye. Ilikuwa private.
Kwa hiyo mimi nikawa kweli bana.
Toa jezi 100.
Sababu mimi mwenyewe jezi kwa taabu na ninatoa hela.
Kaka wewe umeiona jezi yangu? Usimeiona. Usimeiona. Mimi niseme tu msimu huu
Watu waweke hela kwanza. Waweke hela ya jezi. Jezi ya Simba ni kali sana. Aliochukua jezi ni international wa kuuza nguo.
ndio
Ni international mwenye jezi zake.
mwenye jezi zake.
Ni international wa viwanda.
Ndio.
International wa kusafiri na nchi mbalimbali.
Kwa hiyo ngoja, unataka kuniambia kwamba msimu huu tunakuwa na mtu mwingine kwenye jezi?
Mimi na kwanza jina lake kwanza anaitwa Simba. Majirani!